Nimeelewa.
Mike, baba yako itabidi tumpeleke hospitali.
Eh?
Juzi amegonga mzee wa kijiji na baiskeli. Akasema ni kama ameona amegonga mbuzi akivuka barabara.
Wewe wacha hiyo. Mimi sikusema ati niliona mbuzi. Nilisema ni vile nilikuwa nimeona kitu ikiwa mbali. Na unajua kitu ikiwa mbali hata mtu na mbuzi ni kitu same.
Dad, ni sawa, ni sawa, hakuna shida.
Eh?
I hope huyo mtu hakuumia.
Hakuumia.
Yes, ama kuna mambo ingine hiyo watu tunaona ambayo hatujui.
Hapana, hiyo mambo hakuna kitu kinaendelea pale dad, hakuna.
Iko tu namna hiyo.
Iko tu namna hiyo, hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu natuficha. Ni marafiki yako.
Eh.
Hakuna yule pengine naona roho yako.
Dad, kwa sasa tusiongee hayo eh. Wacha kwanza mtayarishiwe chai, mtulie kidogo, alafu tutaendelea kuongea.
Wacha mimi nikaangalie hiyo chai. Hawa wasichana siwaamini. Waanza tupatie hiyo chai tukose kuamka asubuhi.
Mama, usiseme hivyo.
Wacha nikaangalie. Hawa wasichana nimeona huku.
Eh.
Siwaamini hata kidogo.
Sawa sawa. Ah, daddy. Daddy.
Naona mama yako. Sasa kama ati si lazima.
Naona mama amekuwa mkubwa, kwani mnakula nini huko?
Sasa unajua huko kwetu sasa mvua ni mzuri na kila kitu ni mzuri.
Oh, huku ni jua, Nairobi jua. Eh.
Oh, sasa kuna pengine mambo uniambii.
Ah, daddy, saa hii hiyo maneno tu. Hakuna kitu inaendelea saa hii. Eh.
Najua wakati wako sasa umefika na umri wako sasa ni pahali unatakiwa sasa utulie.
Eliza, unaona vile mambo imeharibika?
We tulia.
Na ni wewe.
Mungu alikuwa amepanga itokee hivyo.
Eliza, unaweza sema hivyo. Usiingize Mungu kwa mambo zingine kama haya, na ni wewe ulifanya tuwashe hiyo moto.
Pole basi, lakini unaona Janice tumemfunza adabu leo.
Unasema mambo ya Janice na uoni venye Mike alituangalia vibaya wakati tulikuwa tunaingia kwa nyumba.
Ah, wewe achana na mambo ya Mike.
Eliza, na unapenda kula sukari.
Kama saa hii nasikia sukari yangu iko chini, mwili yangu inaitisha kitu tamu. We
Imagine wewe ndio ulifanya hii maneno yote ifanyike.
wacha kufikiria sana.
Hukuona venye Mike alituangalia vibaya tukiingia kwa nyumba?
Na kitufukuza?
We, sijui venye tutafanya. Mi hata acha nikuambie, mi hata naona niende home.
Ah, tulia.
Mi hata nishapona, sijui ni nini nafanya huku.
We, tulia, Mike hawezi tufukuza.
Nani anafukuzana huku kama sio nyinyi?
Habari ya mama Mike?
Habari yangu sio mzuri hata kidogo. Hiyo tabia nimeona kwa hii nyumba ya kijana yangu hii haijanifurahisha na isijirudie tena.
Mama Mike, tunaomba msamaha, tunaomba utusamehe, tunajua tulikosea.
Chai umeweka majani mingi na mimi napenda.
Nimepika inavyofaa.
Ninyi wasichana waulize, nini mnafanya kwa nyumba ya kijana yangu na venye mko wakubwa?
Tulikuwa tumepeleka Lena hospitali. Mike akasema tukuje huku mpaka Lena apone.
Ndio.
Ninyi sio mali ya kijana yangu mnanyemelea.
Hapana Mama Mike, sisi tumeokoka.
Ati mumeokoka? Hata mimi nimeokoka na naonea mbali nyinyi.
Pole sana Mama Mike, tunajua tulikosea.
Tusamehe. Tunaomba msamaha.
Nyinyi, mnaona ile mbio mzee wangu alikimbia huko nje? Karibu avunjike mgongo na angekufa ningeachwa na nani?
Pole Mama Mike.
Fikirieni sana nyinyi. Mjifikirie sana.
Hey, Eliza, umeona venye Mama Mike ni wrong number? Mi hata naona tu niende nyumbani, hata mguu ushapona.
He, enyewe hapo tulikosea.
Mimi sitakaa huku tena.
Na kitu mbaya ingetokea kwa.
Hebu niambie tungefanya nini na ni wewe ulifanya hii drama yote ifanyike. Eliza, hata wewe sometimes unakoseanga na tumeokoka. He, mimi nitaenda nyumbani, sitakaa huku tena. Si ndio?
Tumekosea.
Twende home, si ndio?
Pana, hatuendi home.
Sasa ona sasa. Hiyo ni nini?
Sasa dad, hivyo ndivyo kulikuwa. Lakini bado nazidi kukazana chini ya uongozi wa Yesu.
Hey, Mike. Hapo Nimesikia. Lakini angalia mambo. Mambo ni mapema. Usiende polepole hii. Lazima sasa ukikuja ni kufanya mambo, ni unafanya mambo kiwaziwazi.
Dad, nimekupata unaongea mambo ya hawa wasichana.
Si kufanya mambo kama kujificha, kujificha, kujificha.
Dad, hapo usijali, hapo usijali at all. Sababu hakuna kitu inaendelea kwa sasa, lakini nitakutafuta kama baba yangu unipatie mawaidha moja mbili, baba na kijana yake.
Ndio, lakini ujue nayo wakati unaenda.
Mm.
Wakati unaenda. Kwa vile sasa
Mm.
kama sasa mimi unaona. Unaona kama sasa mimi na mama yako.
Eh.
Mimi saa ile tulianza uhusiano. Si kwanza hivi anga sijui nini sijui nini. Nilienda straight. Nikamuuliza na akasema ni sawa. Mambo tukafanya officially.
Ai, dad. Hivyo ndio mlipatana na mama?
Na ndio sasa tumebarikiwa sana. Unaona sasa kila mtoto wangu yote yako kazini kwa sababu ya baraka ya Mungu. Kwa vile umefanya kitu ukiwa open.
Wazi wazi. Mama, hivyo ndio mlipatana na dad?
Uliza maswali ambayo iko na maana. Muuza iniingiza box aje?
Sasa unaniuliza ati vile tulipatana. Sasa ati box.
Eh.
Kwani box ni kuingiza? Si kama ni box ungekuwa umetoroka. Hii hakuna box. Hii sasa ni kuingia kwa family.
Ah,
Watu wanasema ati unaingiza mtu box. Box unaingiza namna gani? Huwezi ingiza msichana kwa box. Msichana unamuingiza kwa roho.
kwa roho.
Kwa roho. Hii ingine ya box hiyo ni ya wakora.
Mimi si mkora, daddy. Mimi si mkora.
Mike, nimeona uko na nyumba mzuri.
Yes.
Uko na nyumba mzuri sana. Hii nyumba imerembeshwa na naona ni kama nitaleta picha yangu tuiweke pale. Ili wageni wakikuja waona mama ya kijana.
Wanaona ni vizuri.
Hmm?
Wacha yako. Sasa itakuwa yako yangu, alafu ikikaa kidogo ya bibi yake ya wajukuu yetu.
Ah.
Yeah.
Inapangwa huku.
Ai, dad.
Itakuwa tu picha huku tu watoto kama 10.
Ni sawa sawa. Nimewasikia. Lakini dad, 10 ni wengi. Ai, pole pole.
Watoto ukipewa na Mungu, we chukua. Si ati unasema ati si kwani Mungu kila mtoto anakuja na sahani yake.
Sawa, nimekubali. Haya basi.
Unaona kama sasa wewe uko peke, hauko hawa hamko wengi. Kuwa na wengi ndio tunapata wajukuu.
Ni kweli.
Mm.
Hiyo chai namna gani kwani?
Chai inakuja. Ni kuiva inaiva.
Okay.
Mm.